Unajua kujigamba, kutumia tupiana vichambo na nini ndo mambo yao.
Taarabu ndo noma kabisa.
Sasa hivi Salama tunaiona mpaka kwa maproducer. Enzi zenu kina P Funk, kina maproducer zamani namaanisha kina Master J walikuwa wana hizi za majigambo.
Na Master J.
Ile ya moja kwa moja I don't think, lakini majigambo yalikuwa yanakuja kutokana na kazi ambazo wanafanya.
All right.
Kila mtu na kipindi chake, kwa sababu kama kuna kipindi Majani alishika sana na kuna kipindi Master J pia alikuwa na hits nyingi sana, and then akaja Marco Chali hapo katikati. Kwa hiyo nadhani with them, kwa sababu kwa mfano J na Paul ni washikaji. J ni I think ni best man sijui kwenye harusi ya Paul.
Ya poa.
So watu kama hao wanaweza wakawa wanatambiana kweli, ni watu ambao wanajuana, wanakunywa pamoja, ambacho wanakunywa, watoto wamezaliwa wanajuana. Sidhani kama kulikuwa kuna kitu kama hiko au kulikuwa kuna umuhimu wa vitu kama hivyo kutokea, kwa sababu they were friends anyway. Na ambacho pengine ambacho kinaendelea sasa hivi, I don't know, mi watu wa saizi siwajui sana, najua tu kutokana na kazi zao, sijui kama wana ushikaji huo, lakini nadhani vile vile yani kuna kama kiki fulani hivi, yani watu wana act sana kuliko kufanya ukweli, na kwa sababu hiyo pengine inafanya watu walale vizuri usiku au inafanya game liendelee, then why not?
Si ndio?
Let's back to the hip hop. Tumezungumza kwamba watu wa hip hop ni washikaji zako sana na marafiki huwezi kuchaguliwa. Najua zile. Kwenye muziki mlikuwepo na ndo mmefanikiwa kupaka paka rangi mpaka kuona sehemu ambapo upo sasa hivi. Vitu vingi sana umevifanya kwenye muziki. Mpaka intro za wasanii ulikuwa unachapa. Mnakumbuka ile Farid Kubanda.
Na kwa taarifa nilizonazo, taarifa zilizonifikia, ukitoa ile intro ya kwenye ile ngoma ya Fid Q na Juma Nature, intro ilofuatia ni ile ambayo nimepiga mimi kwenye wewe hapo ile.
Asante, tunashukuru.
Tuendelee tafadhali.
Share na sisi that moment.
Nimependa. Jipe maua, jipe maua.
Jipe maua. Share na sisi that moment. Ile mistari umesema kwamba wewe ni Mungu kakubariki washikaji ambao wanakufanya ushine. Hasa ile mistari ya kwenye ile intro uliandikiwa ama uliandika mwenyewe, lakini pia unaweza ukashare na sisi how ilikuwa.
Again, I have a foggy memory but I think Fidi aliandika kwa kiasi fulani na nafikiri Majani pia alihusika na mimi mwenyewe pia, na jinsi ambavyo ilikuwa, I think hii story nimeshazungumzia.
All right.
Paul zamani alikuwa na mambo ya kimieyusho sana. Yaani unaweza ukawa una miadi naye afu ukifika pale ufunguliwi gate. Yaani mlinzi kabisa kakukazia na yeye umpati. Watu washakaa sana pale nje. Kwa hiyo tulienda mara kwanza mimi na Faridi, ni hapo panaitwaje?
Babaga.
Ehe. Afu kama kulikuwa kuna kimvua hivi tukasubiria jamaa hajafungua gate wala nini. Ikabidi tuondoke, and then next day, I think sijui ilikuwa week, tukaenda ndo tukaweza tukamalizia. Experience ilikuwa nzuri sana. Nadhani moja kati ya ngoma nzuri, na ilikuwa tu mimi Fidi na Paul. Juma mimi sikuona nanaga naye wakati hiyo ngoma inafanyika.
Oh.
Yeah, so it was just the three of us in the studio, na ilichukua sio muda mrefu sana, na I think nilikuwa nimetoka kwenye hicho kiti nikaenda pale tukamalizana, afu kila mtu akachukua time yake, na mimi nilikuwa sikai mbali na hapo, kwa hiyo nikaenda zangu tu nyumbani baada ya hapo. Swali jingine lilikuwa nini?
Si ndio?
Au nimejibu fresh?
Au ushajibu.
Mnyama.
Ushajibu.
Sasa nafikiri tuende break kwanza, afu tukirudi Masoli Mob tutaendelea nayo sasa hivi. Mshikaji wangu unaitazama live kupitia East Africa TV, lakini pia unaisikiza live kupitia East Africa Radio. Tuambie mshikaji wangu unaisikiliza ukiwa wapi? Nimeona SMS yenu ambayo mnaniandikia kupitia 0683.